Sasa dokta, huyu ntunke huyu mianikera huyu anitia ziki na kama kwa sababu ye kila muda miataka mimi tuwe pamoja tuzungumze. Huyu
Si uzungumze naye tu, kwani kuna tatizo gani labda?
huyu hataki mazungumzo hivyo.
Eh.
Huyu mie hapa anitafuta hivi ili nimpigie tuzungumze. Ye maneno makubwa basi utasikia baby njoo nigonge. Maana mwenyewe itakugonga huyu. Sasa na mimi nishachoka kwa sababu sina mmoja na gurupu zima hasa. Si chini ya 100 na wote wanitaka mie mtu mmoja.
Wewe huyo
Aka hilo si la kusema hapo, ni la kujionea kwa macho yo. Na bahati mimi nizaliwa Ramadhani.
na bahati, wanawake wanakufuata.
Nizaliwa Ramadhani mie he. Wanifuata winyi wao. Sasa huyu anikera sana. Na kuna wenziwe wataka no hayo mambo. Basi akishanita baby njoo nigonge, wasikia mie subiri naja, subiri naja, natia gari mafuta. Aka mambo ni akili eti. Na wanipenda hao. Wanipenda kweli kweli. Vipi? Naona kumvimba au wanionea choyo?
Hapana, sikuona choyo, bali nakusikitikia sana.
Isipokuwa wanisikitikia.
Ndiyo, unajua nikwambie kitu kimoja Mpemba. Unajua si mara ya kwanza wala si mara ya pili wala si mara ya tatu kujisifia kwamba wewe una wanawake wengi, una wanawake warembo, unapendwa. Nakwambia kitu kimoja Mpemba, unajua kupendwa si bahati wala si kipaji, unajua ni kipimo tu cha imani. Na labda mimi nikushauri kitu kimoja Mpemba. Waswahili wanasema usichokijua ni sawa na usiku wa kiza. Sijui umenifahamu?
Nakusikia hapo. Nakusikia vizuri, wewe sema tu mwaga mbovuzo.
Narudia tena, Waswahili wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Kwani?
Kwa vile niko hapa mimi nitakuelewesha Mpemba. Unajua katika maisha yako Mpemba, usitarajie kuzivuna mbivu ambazo kuwa hukuzivumbika, na usitarajie matumaini ambayo kuwa hayana faida.
Aka
Huu ni upofu wa fikra. Na usione kila mwanamke atakaye kuvata wewe ama kila mwanamke atakaye kumbambatikia wewe ukafikiria na mapenzi na wewe. Hapana, bali unahitaji tu kuvuna pesa kwako Mpemba. Na angalia hii dunia, hii dunia sio wanawake. Usikwambie kwamba nakupenda, wanawake usikwambie nakufanya hivi, na wala wewe usijisifie eti tu una wanawake wengi. Hivi labda nikuulize Mpemba, lau kama ingekuwa ni mimi najisifia kama hivyo, na usizitarajie mbivu ambazo kuwa hukuzivumbika.
Usijisikia.
Nilikuwa na maanisha usitarajie mazuri ambayo kuwa hukuyaweka. Hivyo basi jaribu kutarajia mazuri ambayo kuwa tayari umeshayaandaa. Mpemba, uko rudi, ili uishi kwa amani, ili uishi kwa furaha. Na ukiangalia dunia imejawa maradhi na humjui ni nani mwenye maradhi. Si wewe mwenye tatizo, bali mwenye tatizo ni mzazi wako, atalia sana. Hebu fanya mzazi wako afurahike kwa kukuzaa wewe, sio akasirike kwa kukuzaa wewe. Hii ni dunia tu tunapita Mpemba.
Nakufahamu. Na hivi nikwambiavyo hizi nambari zote za watu wake humu nitaka nikazifute au nikazidelete.